Waimbaji, nataka niongee kitu moja ambayo watu wengi wameshindwa na kuelewa. Kama umeitwa na neema ya Kikamba, imba Kikamba. Kama umeitwa na neema ya Kijaluo, imba Kijaluo. Kama unaitwa uko na neema ya Kiluhya, wa Kisii, imba lugha yenye utaimba. Si eti ukiimba Kiswahili ndio watu watakuelewa, si eti ndio watu watabarikiwa sana. Kwa sababu yule Mungu tunayemwimbia, Mungu mwenyewe, Mungu ni roho. Na sisi waokofu, sisi waokofu tuko na kabila moja. Ukishaokoka unakuanga na kabila moja, unaingia katika kabila moja. Na kwa sababu Mungu ni roho, ukitaka kuimba, hata kama utaimba kabila gani, unapoimba na roho, ukiwa katika system ya kiroho, utaimba hata kama ni Kikamba, utaimba, mtu ambaye ako nje atapendezwa na vile roho anatembea, anaflow katika hiyo wimbo, hata kama ni ya Kikamba, hata kama ni ya Kijaluo, hata kama ni ya Kikuyu, hata kama ni Kimeru. Utapata mtu anasikiza wimbo na yeye mwenyewe hajui vile inasema, lakini chenye kiko ndani, kwa sababu mwenye aliimba hiyo wimbo ako katika system ya kiroho na anaimbia Mungu, na Mungu na yeye ni roho, lazima watu wabarikiwe. Kwa hivyo wale tunaimba, usiseme ati ukiimba Kiswahili ndio watu wataokoka. Usiseme ati ukiimba Kiswahili ndio watu watabarikiwa na zile nyimbo zako. No. Unapoimba ile roho, unapoimba ile lugha ambayo uko na neema yake, hakikisha kitu moja. Utakapotaka wimbo wako ubariki watu, hata kabila zingine ambazo hazisikii ile lugha ambayo unaimba, ingia katika system ya kiroho. Mungu ni roho. Mungu mwenyewe ako na uwezo wa kila kitu. Na ukimwimbia na hiyo lugha ya kwako hiyo, hiyo Kimeru ya kwako hiyo, hiyo Kisii ya kwako hiyo, hiyo Kijaluo ya kwako hiyo, unapomwimbia kwa lugha yoyote, mbora ukuwe uko kwa system ya kiroho, kwa sababu Mungu ni roho. Nakuambia, utamuona Mungu. Nyimbo zako zitabariki mataifa na mataifa. Utapata Mganda tu anasikiza Kikamba, anatingisha kichwa vizuri, anasikia, "Hey, hiyo wimbo ni tamu," lakini yeye mwenyewe haelewi na kile ambacho unachosema pale katika hiyo message. Ajui ni message gani ambayo imekuja kwa hiyo wimbo, kwa huo wimbo. Lakini kwa sababu mwenye aliimba, aliimba akiwa katika system ya kiroho, lazima huyo mtu, huyo Mganda, huyo MTZ, huyo Msudani, lazima asikie kweli hii wimbo inabariki sana, hata kama maneno yake siyasikii vizuri, lakini inanibariki. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, na ujue Mungu ni roho. Kama ni kuimba, uimbe kupitia roho, na utaona watu wakibarikiwa, utaona watu wakipendezwa na mahubiri yako kupitia nyimbo. Hata ukihubiri na uhubiri na lugha gani, borake ukuwe unahubiri uko na roho ndani yako, kwa sababu Mungu ni roho. Unachosema, hata kama wakisikii wale, yupo roho anatembea, anawafundisha kimoyomoyo, ipo kitu inaingia ndani yao, kitu kitamu. Kwa hivyo Mungu awabariki sana, nawapenda, nawapenda, nawapenda sana.